Siasa zimeletwa na kiongozi wa darasa la nne, alisema ni darasa la wengi, lakini tuna siri yake.
Eh, bana.
Ukienda kwenye majina, kuna wanaomuita Frenki George Mwesya Mwakajoka, kuna watu wanaomuita Frenki Mwakajoka. Hii ilitokana na elimu ya darasa la nne akiwa anaitafuta darasa la wengi la saba.
Eh, bana. Eh, bana.
Jipigieni makofi.
Safi kabisa.
Kwa hiyo sibabaishwi na kiongozi kama mbunge huyu. Mbunge huyu kwa kweli ni ajabu. Hata mimi wakati nagombea udiwani alikuja kwenye kata yangu, nilitaja vitu vikubwa sana, yani nilipitiliza mambo anayoinia mbunge. Akawa anasema, "Mheshimiwa Mwavilengo, nataka kuninyang'anya ubunge, mbona vitu unavyoahidi vikubwa, unasema maji, unasema shule, unasema kituo cha afya, unasema madaraja utajenga, itakuwaje?" Nikasema, "Mheshimiwa mbunge, mimi nakwenda halmashauri, kodi za watu na makusanyo yote ya halmashauri hii nitapiga kelele kuhakikisha zinarudia wapiga kura wangu."
Yes, sir.
Lakini na we mbunge unanishangaje mimi? We utaenda bungeni huko ambako mamilioni ya fedha yapo. Akasema, "Alo, mimi naogopa sana kuahidi."
Oho.
Ndio maana unaona nina ahadi ndogo kabisa. Ni mbunge aliyeanza kufeli mapema kabisa. Mara ya kwanza, kama mnakumbuka, wana Mwakakati, alikuja kila shule alitoa mifuko 50 ya simenti. Mwakakati alileta kuleta
Zero.
Mwakakati mna shule mbili, alitakiwa kuleta mifuko 100 na Mlimba akasema siku moja, "Mheshimiwa mbunge, umetusahau Mwakakati, mbona mifuko ya saruji uleti?" Akaniambia, "Ah, Mheshimiwa Mlimba bwana, we subiri kwanza, huko kwako ni Chadema watupu, nitaleta tu, hamna shida." Niulize tena, wanachadema mupo?
Hawapo.
Kamuulizeni mbunge, watu wa Mwakakati tulikuchagua, je, ulileta mifuko ya saruji?
Oho.
Lakini jambo lingine ndugu zangu niseme, aliahidi ahadi ndogo ambayo ningekuwa ni mimi Mwavilenga ningeitekeleza muda mrefu, kwani ukisema utatoa motisha kwa walimu, nikiwagawia kalamu au biki moja moja, nitakuwa nimetoa motisha, sijatoa?
Umetoa baba.
Mheshimiwa mbunge alisema shule au sekondari itakayofanya vizuri mimi nitatoa zawadi. Aliponiambia hivyo, mimi nilikwenda shule ya sekondari Jakaya ambayo iko kwenye kata ya Sogea. Wakati ule ilikuwa inashika nafasi ya tatu kwenye halmashauri yetu. Nikaweka mpango mkakati na walimu. Shule ile mwaka 2016 ikashika nafasi ya kwanza.
Yeah, safi kabisa.
Nikasema, "Mbunge, unakumbuka ahadi yako?" Akasema, "Wewe bwana tena unikome kabisa, unataka kaubunge."
Oho.
Nikamwambia, "Mheshimiwa, haya mambo madogo mbona ulisema?" Akasema, "Basi kama hivyo tukutane jukwaani." Ah, mbunge, tutakutana tena jukwaa gani? Ilifika 2017, "Mheshimiwa mbunge, shule yangu ya Jakaya hata nimeshika nafasi ya kwanza, nenda wapelekee hata daftari moja moja ukawapongeze kama ulivyoahidi." Alisema, "Mheshimiwa, kama sasa tunatafutana, afadhali tutafutane."
Oh.
Nikasema hii sasa hatari kabisa.
Eh, bwana.
Nikakumbuka Mheshimiwa Mlimba alivyosema tu mifuko ya simenti kidogo wamnyang'anya hata kacheo walikompa. Maanake alikuwa kwenye alati mkoa, wakasema aka kacheo nako tutanyang'anya aka.
Kanampa jeuri.
Wakishirikiana na kajamaa kao kajiba wakakikunja sura, tutanyang'anya, tutanyang'anya. Waheshimiwa sana wananchi, niwaambie tu muda sio rafiki. Ni mkutano wa rafiki yangu kipenzi sana. Leo nataka aseme yale maendeleo mwenyewe, maanake ana uwezo wa kusema, na niseme haya machache niliyoongea sio masiara, sio kitu cha kupumba, kwa sababu wao wanaweka mikutano tunasema ya kisiasa. Mkutano wa kisiasa hutamuona mtu anaitwa afisa tarafa, hutaona viongozi wote wa serikali wala watendaji. Wao kazi yao ni kulipuka mwanzo mwisho. Kila mmoja anayepanda anasema tutaonana, Safari hii patachimbika, patachimbika na nani?
Oh. Wanasururu.
Jamani, halmashauri ya mji wa Tunduma imekamatwa na nani? Si Chadema?
Eh.
Panachimbika hapachimbiki. Mwavilenga amepewa milioni 105, milioni 60 inajenga shule za kisasa za marumaru kabisa.
Eh. Safi. Bwana.
Ukija sogea pale ni Washington ndogo.
Wacha maneno. Bwana.
Nimepewa fedha milioni 25, nimepewa fedha milioni 60, nimepewa fedha za sekondari milioni 15, nimepewa hela za barabara.
Eh. Bwana. Oho. Eh.
Saizi naenda kumaliza kujenga kituo cha afya chenye thamani ya milioni 500 kama hapo.
Bwana, makofi kwa ajili ya serikali.
Na haya
Barabarani.
Tulipokuwa Chadema ilikuwa ni hadithi tu.
Bwana.
Kila ukikomaa unazungumza, unatoa jasho, hakuna matokeo. Leo hapa tunaongea kidogo tu. Bwana, hebu angalia. Nikiona vipi napiga simu pale juu kidogo. Jirani na Magufuli hapa kuna wadogo hao waratibu nini, wakurugenzi, mawaziri.
Eh.
Jamani, wana CCM tuna raha.
Kuna la.
Walijaribu siku moja wakawa wanatishia Homa vile ngumehama. Nikasema mmeenda kwa mlokole, kwa mlimba mmebifu, ila mkifika kwa mtoto mdogo, mkifika eneo tu la kwangu, kwanza mtakaribishwa na anga la hewa, mtagongwa.
Eh. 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 Bwana. Eh.
Mwakakati oye!
Oh yeah.
Jana walitaka kubipu kidogo kama tulivyofanya sisi juzi.
Eh.
Niwaambie tulifanyaje juzi?
Bwana.
Alikuja katibu wa vijana taifa, naibu katibu wa vijana taifa.
Eh.
Tukasema maandamano yanaanzia Mpemba.
Eh.
Magari misururu ilikwenda.
Bwana.
Kufika Kilimanjaro tukasema shusha, tunatekeleza ilani.
Eh.
Tunatembea, tunaomba polisi mtulinde, tunaenda kutekeleza ilani makao makuu ya CCM wilaya pale.
Eh.
Tunatembea kwa mguu.
Bwana.
Serikali ni yetu, lami tumeleta.
Eh.
Kwa hiyo lazima tuionje.
Eh.
Tukatembea tembea kidogo.
Wala zote.
Tukafika pale.
Hey.
Watoto wa mama mdogo jana.
Eh.
Akaja mtu mmoja anamuita mwenyekiti wa milele.
Wa daima.
Wanasemaga sijui Mbowe, sijui Mbowe ni kitu gani bwana. Mbowe kitu gani? Mbowe saizi na Mwavilenga ni sawa tu, manake Mwavilenga yuko kwenye serikali, yule yuko hewani.
Eh. Asante sana.
Wakasema tunaweka maandamano mpaka honeymoon kutoka Sogea tu. Yaani nusu kilomita. Mzee walijaa kwenye makarandinga, walikuwa wanakimbia kama wewe.
Wenye nchi bwana, wenye kazi.
Hiyo ni salamu tu.
Eh.
Tunasema mama mkanye mwanao.
Eh.
Ukitaka kuandamana siku moja tu wakati wa serikali za mitaa kwenye uchaguzi, uje uandamane kutoka kama hapa na hapo ulipo wewe, uwage kabisa kwenu.
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao. Ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24. CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.